Ambayo imesisitiza kwamba kamwe haitoongeza makataa ya siku 60 ya kufanya shughuli hiyo ambayo inakamilika tarehe 22 mwezi huu. Waziri Fred Matiang'i alizuru jumba la Nyayo ambapo zoezi hilo la dijitali linaendelea na amesema kwamba ni watu 18,200 ambao wamethibitisha vyeti vyao kufikia sasa, huku vyeti 31 vikiwa vimefutiliwa mbali na kuwa gushi, huku mawakala watatu wakitiwa mbaroni. Serikali inakisia kwamba wapo zaidi ya wageni 100,000 nchini, ila sajili inayoonyesha wageni 34,000 tu.
Basically 3 weeks left. We will complete the exercise on 22nd. We will not extend the exercise of work permit verification. Must be honest, it will not be extended. 22nd July is the last day. After that, we will remove from our country any illegal immigrants. Unless you are, as I said, unless you belong to any of the classes I've described, unless you are a diplomat, unless you are here because you're working for an international organization, or you are our visitor, our most cherished visitor on a tourist visa. We're very happy to welcome you around.
Na mtazamaji, ujenzi wa vibanda katika soko la Gikomba baada ya mkasa wa moto umeanza. Hata hivyo, wengi wa wafanyabiashara wameeleza kwamba hamna wanaloogopa zaidi kuliko simu za jioni au usiku, kwani mara nyingi simu hizi huashiria kwamba huenda biashara zao zinateketea.
Nicodemus Namasio na cherahani yake amerejea kazini. Amekuwa hapa kwa miaka 17. Ni wakati mwingine baada ya mkasa wa moto, soko la Gikomba likirejelea hali ya kawaida. Japo si kawaida panapotokea mkasa baada ya mkasa na hasara za moto kuwa ratiba ya kila kukicha.
Nachukua loan, nakuja nainua kazi tena. Kwa hiyo loan kulipa inakuwa ni shida. Nikiendelea na kulipalipa hivi, mara tena moto ndio hiyo.
Anasema hata cherehani yake ya sasa ni ya kuazimwa baada ya nyingine kuteketea.
Saving yangu ya kutaka kuinua kazi tena, nilienda nikatoa pesa. Hata sasa kwa akaunti yangu hakuna pesa.
Jirani yake Emma aliamua kuchukua bima ya kusimamia hasara itokanayo na moto baada ya kuona msururu wa mikasa.
Anything can happen. Hii sio moto ya kwanza, imechoma mara nyingi, so ile kitu inaweza saidia for now niwe na insurance policy.
John Kige amefanya biashara hapa kwa miaka 25, akipoteza mtaji wa zaidi ya shilingi milioni 1 mara kadhaa.
Kulingana na historia ya huku, ukipata simu usiku, mostly unajuaga automatically kuna kitu baya inaendelea.
Tofauti na Emma, John hana bima, lakini kama wenzake sokoni Gikomba, mvuto wa biashara hapa unampa ari ya kuanza tena kila anapoathirika na moto.
They know that first and foremost they're on their own. They know that there's no government that's coming to come to their aid, either national or county. And then three, I think one of the strongest bond that I've seen among Gikomba traders is their own circles, their own chamas, where they support one another.
Takwimu za chama cha wanabima nchini zaashiria kukua kwa jumla kwa riba ya bima dhidi ya moto kutoka shilingi bilioni 11.45 mwaka 2015 hadi bilioni 12.14 mwaka 2016. Lakini sokoni Gikomba kila mtu anajipanga jinsi ajuavyo na awezavyo. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, ni wakati wa mapumziko. Namwona Hassan Juma ashafika kwenye studio tayari kutupa taarifa za spoti. Usiende.